Haleluya. Kwa hivyo tusome katika kitabu cha Luke 8:4-15 inasema, and when a great multitude had gathered and they had come to him from every city, he spoke by parable. A sower went out to sow his seed, and as he sowed, some of fell by the wayside, and it was trampled down, and the birds of the air devoured it. As some fell on the rock, and soon as it sprang up, it withered away because it lacked moisture. And some of fell among thorns, and the thorns sprang up with it and choked it. But others fell on good ground, sprang up, and yielded a crop of a hundredfold. When he had said these things, he cried, He who has ears to hear, let him hear. Praise the living God. Yule ambaye ana masikio na asikie. Haleluya. Haleluya. Kanuni ya kwanza ambayo inatawaliwa katika ufalme wa Jehova ni kanuni ambayo inaitwa receptivity. Amen. Hiyo neno limekuwa ngumu kwangu. Receptivity. Haleluya. Sijui nani ni mkalimani mzuri hapa. Yaani hali ya kulipokea, maandalizi ya kupokea. Yesu alipotembea alitumia mifano, na alipotumia mifano, haleluya, alitumia mifano na hakuweza kufafanua. Kwa nini Yesu hakufafanua mifano? Ni kwa sababu ilitegemea mioyo ya wanadamu, maana alifahamu yeye alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa amefahamu mioyo ya watu ambao anawahubiria. Wengine walimchukua kama mtoto wa seremala, kwa hivyo hawakumpokea. Kuna watu ambao ukienda hata kuwahubiria hawawezi kukupokea, watakwambia tu karibu, watakupigia chai, lakini ndani ya moyo hawajaweza kukupokea. The kingdom of God must be governed by the principle which is called receptivity. Praise the living God. Ama kupokelewa. Nafikiri natumia Kiswahili itakuja vizuri. Kupokelewa, kitu ambacho kinasababisha mtu aweze kubadilika maisha yake. Hakuna mtu ambaye anaweza badilisha kama hajapokea kila ambacho uko nacho. Ndiposa kwa maandiko matakatifu wanasema apokeaye nabii atapokea zawadi ya nabii, apokeaye mwalimu atapokea zawadi ya mwalimu, kwa sababu ukimpokea inamaanisha moyo wako uko tayari kupokea alichobeba mtu. In the name of Jesus. Kwa hivyo Yesu anasema kanuni ya kwanza ambayo lazima tuweze kufahamu ya kwamba ni upokezi. Kanuni hii inasababisha wewe kupokea kilichotoka kwa Jehova, kilichotokea kwa Yesu, kilichoandikwa kwa maandiko. Unapoipokea unaanza kuwa na msingi ya kanuni ya kukaa katika ufalme. Hallelujah. Praise the living God. Yesu akatoa mfano katika Luka 13. So nimesema jambo la kwanza ni upokezi. That is, kanuni ya kwanza ni upokezi. That reception. Receptivity. Ni kanuni ya kwanza. That this kingdom is governed of how you receive the word. Ile mbegu Yesu alitumia kama neno, na ile grounds ilikuwa ni mioyo tofauti tofauti iliyokubali hiyo neno. Kuna watu ambao wana moyo wa kupokea neno la Bwana, lakini kwa sababu ya misukosuko na majaribu ambao wanakumbana nayo wanawacha Yesu. Na asubuhi tulisema kuna watu wanasema wakishakerwa wanasema nitaweka Yesu chini hapa na nikabiliana na wewe, na tulirule out hao watu na tukasema hawana Mungu ndani yao, maana kama wangekuwa na Mungu wangeongozwa na kanuni za mbingu. Praise the living God. Jambo la pili, kanuni la pili ni kanuni la ukuaji na kuacha alama. Kanuni ya ukuaji. The principle of growth and impactful life. Nasikia kujihurumia sana.
Ukisoma katika kitabu cha Waibrania kuna mahali na nakiliwa na Biblia inasema ya kwamba Daudi akishatumika katika kisasi chake akafa, akazikwa na baba zake na akawa amemaliza kazi yake. Wapendwa, hatuko hapa kwa sababu ya kuexist. We are not existing in the world, but we are existing to bring a change. As somebody under my voice today, I have come to challenge you today that we must leave an impact. Lazima tusababishe alama katika maeneo ambayo tuko. Kama uko Kasarani hapa, lazima waseme kuna mama moja aliyeishi katika Kasarani. Huyo mama alikuwa kama Dorkasi. Huyo mama alitembea kwa njia za Bwana. Huyo mama alikuwa mama mcha Mungu. Lazima uache alama kama akina Ayubu, watu ambao walitembea, watu ambao walikaa katika mji wa Luz. The Bible says, and there was a man, and this man was impactful. He was living in a land called Luz, and he was righteous before God. And people will know Job because of the righteousness that Job had. There are people, when they die, people don't recognize them. Wanauliza, na alikuwa ni nani? Ati alikuwa anaishi wapi? Ujue you have no impact. When my grandfather died, I saw a multitude of people that I've never seen in my life. Yet he was not a known person. Hakuwa amesoma, hakuwa na chochote, alikuwa mtu wa kufanyia watu vibarua, lakini kwa sababu ya moyo safi watu walijaa kwa matanga namna hii mpaka nikashindwa, na hii watu walijuaje huyu mzee? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na impactful life. So the kingdom of God, we rise by growth. Jesus gave a parable. Yesu akatoa mfano ya punje la haradali. Anasema kwamba punje la haradali ni mbegu mdogo, lakini inapowekwa chini ya mchanga hukua kubwa na inazaa matunda mengi. Ndege wa angani wanajenga viota vyao. Watu ambao wamechomwa na jua wanakuja kukaa pale, kwa sababu hiyo mti umekuwa mkubwa na una kivuli nzuri. I have come today to speak to somebody that our life must grow. It does not matter the background that you come from. It might be small like mine. Unaweza kuwa umetoka mahali pa chini sana, mahali watu hawakujui, mahali watu wanakudharau, mahali watu hawakufahamu, lakini kwa sababu una mbegu ya Mungu ndani yako, utakuwa na utakuwa mkubwa mpaka watu wakimbilie wewe. Mataifa wanaweza kukimbilia kwa sababu unakuwa na una kitu ambacho kinaweza sababisha ndege kujenga viota katika maisha, kama maisha yao. Yesu alipokuwa akitoa mfano huu, wale wanafunzi wakaenda faragani, wakamuuliza Yesu, na hii mfano inamaanisha nini? Yesu akawafafanulia ile parable of the sower. Lakini hapa nasema kwamba ufalme wa Mungu lazima tukue, wapendwa. Unakuwa katika imani, unakuwa katika uimbaji. Waimbaji wamekuwa hapa, lazima waendelee kukua katika nyimbo, lazima waweze kukua katika upako, lazima waweze kukua katika glory up to another glory, kwa sababu our God is God of one level to another level, because the kingdom of God is governed by growth. You must grow, and any spirit of stagnation is not of God. Praise the living God. Roho ya kusakama, roho ya kumatime, roho ya kumatime. Leo nasema forward march, na lazima tuweze kwenda mbele, kwa sababu roho ya kusakama ni roho ya kuzimu. Ndiposa unapata Musa anaambia Mungu ya kwamba tumezunguka huu mlima kwa muda mrefu, lakini sasa tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi, maana mahali umetuahidi hatujafika. Mama, wewe mzee, kijana, msichana, mbinguni our destination. We have not reached yet. Why are you slumber? Why are you sleeping? Why? And yet you have not reached your destiny.
Our destiny is not to build a big church and a nice church. It is good to build a church. But we should not be contented in a church until we reach to where God wants us to be. In the name of Jesus. The principle number 3, kanuni la tatu. Kanuni la tatu ni huruma na vitendo. Tunapata katika mfano ambao Yesu alitoa kuhusu Msamaria ambaye alitoka katika mji wa Yeriko, alitoka mji wa Yerusalemu, samahani, akateremka kule Yeriko. Yeriko kwa Biblia ama kwa roho, tafsiri yetu ya kiungu ni mahali ambapo kuna destruction. You remember the walls of Jericho was destroyed there. And Jerusalem is the city of God. So this man left the city of God and went to the city of destruction. And on his way, akaangukiwa na wanyang'anyi. Wanyang'anyi wakampiga, wanyang'anyi wakamtesa, wakawaacha nusura afe. Biblia inasema ya kwamba kukawa na Mlawi. Mlawi akakuja pale, mtu ambaye ni mtakatifu sana, anaimba na kusema hosana, hosana, hosana. Lakini alipofika pale, maana hakujua kanuni za mbingu, akaona yule Msamaria ambaye ameumia, akasema huyu ni Mjaluo. Akasema hapana, huyu ni Mkikuyu. Hapana, huyu ni Mkalenjin. Huyu hapana, huyu ni Mluya. Kwa hivyo akamtenga, akamwacha mahali pale, akawacha akiwa na mateso. Biblia inasema ya kwamba kuhani naye akakuja pale, akatembea, akasema hapana, huyu si wa Pefa, hapana, huyu si wa Kenya Assemblies of God, hapana, huyu si wa Redeemed Gospel Church. Akamwacha pale. Lakini Biblia inasema Yesu akasema, kukatokea mtu mmoja ambaye anaitwa Msamaria. Alipokutana na yule mtu, akamwonea huruma. The kingdom of God is governed by compassion and action. It's not how much we go to church, but it's much how we know what to do. It's much how we know to practice what God has said. It's not what to know how we, hallelujah. Kuna watu ukiwauliza hapa elder, wanakuambia wewe unatuambia nini? Hii kanisa hata kabla haijajengwa hivi, sisi ndio tulianza na tulianza chini ya mti. Wewe utakuja kuniambia nini? Siku moja nilienda Meru huko kuhubiri. Nikaingia, tukaanza uinjilisti, tulikuwa vijana karibu 70 kutoka Kagumo Teachers College. Tulikuwa tumepeleka mission huko. Tukaingia kwa mzee mmoja. Akasema nyinyi vijana ni wadogo sana. Sisi tulipokea missionary mzungu. Nyinyi mliona mzungu nini? Nyinyi mliona mzungu? So mnatuambia nini hapa? Mnatuhubiria nini? Sisi tulikuwa na tumeishi. Nyinyi vijana wadogo sana, rudini shule msome. Hallelujah. Hallelujah. My mother used to tell me wakati nimeenda kuomba, kesha napiga maombi. Hey, napiga maombi siku nikikuja kumwambia nimetoka maombi na kufunga, ananiambia hey, sasa wewe umechukua ile roho yangu. Ile roho yangu kabisa wewe umechukua. Nilikuwa naombanga, nilikuwa nafunga. Ambia mama, you are still young, go na sahi. Kwani umefika mbinguni mama? Nilikuwa. Nikaambia haujafika mbinguni. Kwa hivyo endelee kuomba, endelee kutafuta uso wa Bwana. Kuna watu wakikaa mahali wanazoea hiyo mahali na wanasakama mahali pamoja, wanaanza kusema sisi ndio tulikuwa hapa, waanzilishi wa hii kanisa. Kuna vijana tumetokea tokea hapa, ati zinakuja kurambashaka hapa. Sisi tumekaa. Nataka kuambia kwamba ufalme wa Mungu is more of action. Kwa hivyo hawa ijapokuwa walikuwa Kristo, ijapokuwa walikuwa wanatembea na Biblia na scroll, lakini kwa sababu hawakupata neno ambalo linasababisha matendo. Yesu amesema katika kitabu, I think it is the book of Hebrews, that we cannot please God without faith. Alafu anasema ya kwamba action without faith imefanya nini? Also faith without action imefanya nini? Imekufa. So the kingdom of God is a kingdom of action. It's a kingdom of compassion.
Must be governed by compassion. Even for you to pray for somebody who is sick. Let me give you a intercessors wako hapa. Wacha nikupee siri moja. Unajua kwa nini Yesu alikuwa anaponya watu kwa urahisi? He was moved with compassion. Mimi nakwambia, I have ever prayed with compassion. That prayer has power. Yesu alipoenda kwa kina Lazaro, alipoona tu akaonyesha mahali Lazaro amefariki. Biblia inasema nini? Yes? Yes? He wept. Why was he weeping? He was moved with compassion. Wapendwa, kuna watu kanisani wanateseka, hawana chakula, lakini kuna mtu ambaye anakula na kusasa, lakini amefunga masikio yake, amefunga macho yake, hawezi kusaidia mtu ambaye anahitaji. Na Biblia inasema ya kwamba so we must do for those who are in the household of God. Kuna watu wanateseka na kuna watu wana mali. I have come to submit to you that the kingdom of God is a kingdom of compassion, is a kingdom of action. You must act. Mahali enda, ukiona ya kwamba nimekwambia uniombee sina shilingi 100 na uko na shilingi 500 kwa mfuko yako, unaweza nipee hiyo 100 na uache maombi. Ndio unaonanga maombi mengine haijibiwi kwa sababu ni ya kuchukua hatua tu. Sasa kama mimi niko na shida ya shilingi 100 na wewe uko na 500 na nimekuengage nikwambie, brother, niombee, kuna mtu amenisukuma sana na anahitaji tu shilingi 100, sina amani, nimejaribu kibarua lakini imekuwa ngumu, lakini unasema nitakuombea, nitakuombea. Wewe hujui kanuni za mbingu wewe. Lazima ujue mbingu inakavaniwa na compassion. I one time Mungu amenipea ufunuo sana. Wakati mmoja nilikuwa nikitembea nikakutana na mtu ambaye ni mchochole sana, na nikaona huyu mtu hana chochote. I felt like crying. I was moved with compassion. And that's where I realized that when you have compassion in you, ukiwa na roho ya huruma ndani yako, hata ukiombea mtu anapona. Kwa sababu ukimatch huruma na umatch na maombi inasaidia sana. Yesu mara nyingi ukisoma kwa Biblia, wakati watu walikuwa wanamwendea, unapata Yesu was moved with compassion. Baada ya kuhubiria watu, akaona watu wana njaa. Ingekuwa mwingine anasema hapana, seek the kingdom of God first. Mambo ya chakula hiyo hakuna shida, hiyo hata hakuna maana. Hiyo si ya kiungu, hiyo achana naye. Lakini alipoona watu wana njaa, alipoona watu wamechoma na jua, akauliza Petero, mmebeba nini? Petro akasema hapana, hata hii chakula haiwezi tosha hii watu. Jesus was moved with compassion. Akachukua ile mikate alikuwa na samaki, akainua mbele za Bwana, akaibarikisha na huruma nyingi kwa sababu ya watu. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamultiply. When you have compassion for people, when you have compassion, because this is the kingdom value, you will be added more. Number 4 is forgiveness. Forgiveness. That is in the book of Luke chapter 15, 11 to 32, and also Matthew chapter 18, 21 to 25. In Luke chapter number 15, verse 11 to 32, it talks about the prodigal son. Anaongea kuhusu mwana mpotevu. Sasa unikaribishe Bwana nao. Narudi eh? Sasa unikaribishe. Sema narudi, narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe, sasa unikaribishe.
Wa Mungu unatawaliwa na kanuni inaitwa forgiveness. Ndiposa Yesu akaacha kiti cha enzi, akakuja kwa mfano ya mwanadamu, akazaliwa na Bikira Maria, akazaliwa kwenye hori la ng'ombe, kwa sababu alikuwa amebeba msamaha, kwa sababu amebeba msamaha wa watu wote ambao walikuwa wamekosea Jehova, akaleta msamaha, akaangikwa msalabani, damu yake ikatiririka, ikatuosha, na tukaimba kuoshwa kwa damu yake Yesu imetutakasa, kwa sababu ufalme wa Mungu
unatawaliwa na kanuni la msamaha. Yesu alipokuwa akifundisha wanafunzi jinsi ya kuomba, akasema hivi, mnaposali semeni hivi. Na alipofika mahali akasema, msamehe, utusamehe kama jinsi tunavyosamehe wanaotukosea. Somebody is under my voice. People that have wronged you, you still have them in your heart. You still have bitterness in them. Wewe bado umewabeba. Uliwapea pesa, hawajakulipa hizo pesa. Umehuzunika, umesema sikanyagi hiyo boma. Umehuzunika, umewapea majina, mtapeli, mkora, conman, kwa sababu hauna roho ya msamaha. Na ile hali uko hapa, wakati anasema inueni mikono, wewe ni wa kwanza, unainua kabisa mpaka hata unaweza anguka huko nyuma, kwa sababu
you are an hypocrite. The principles of the kingdom, forgiveness. And when ukiangalia hapa about the prodigal son, inasema ya kwamba alichukua mali zake akatawanya mali yake yote. Inamaanisha ya kwamba alikuwa amemaliza share yake, hana mahali pa kurudi tena. Lakini Yesu alipokuwa anatumia mfano huu, akasema alipotawanya mali zake akatamani kula na nguruwe, lakini akafikiria kwa moyo wake ya kwamba wacha niende nyumbani nikafanyike mmoja wa wajakazi wa baba yangu, angalau nitaweza kukula chakula, nisiweze kula na nguruwe. Hata kama nitafanywa mfanyikazi nitaweza kulipa mshahara, hata kama nitafanywa mfanyikazi nitaweza kula chakula, chakula haitakuwa ni issue kwa sababu nitakuwa nimesatisfy chakula. Sitaki hata niite mtoto wake, nataka kuitwa mchakazi. Lakini kwa sababu Yesu akatoa mfano huu akiashiria kwamba haijalishi watu wametukosea jinsi gani, haijalishi wametenda madhambi kubwa gani, lakini inajalisha kanuni za Mungu zinasema hivi,
lazima usamehe. Kwa mfano nilisema kwamba mifano ni 13 na nimematch mbili ya forgiveness. Moja inaitwa the parable of unforgiving servant. Kuna mtu hapo alikuwa na deni. Haleluya. Na ya mtu mwingine. Na yeye naye anadai mtu mwingine. There were three people. Kwa hivyo huyu akaenda akaambia huyo, sijapata pesa. Unajua hali ya uchumi ni ngumu. Haki unihurumie tu nikipata tatuma. Huyu akamhurumia, akamsamehe, akamwambia enda. Yeye alipoenda kukutana na yule anamdai, akamshika shingo, akamshuka shuka namna hii, lazima ulipe pesa yangu leo ama nitakumada. Na Yesu anasema hivi, yule aliposikia hivyo akachukua yule jamaa na kumtupa ndani. Akasema mimi nilikusamehe na unaenda kushurutisha hii jamaa na ana deni yako. Na lazima labda huyo alikuwa anamdai 1000 akamsamehe, lakini yake ni 100. Na ameshika shingo mtu mpaka mtu ameshindwa kupumua, akamsamehe. Lakini umeshike kabisa. The kingdom of God is governed by the principle of forgiveness. Na tano, ninapomalizia ni nyingi, lakini naona muda wangu umeyoma. Na mimi ni mwalimu, nilisema ya kwamba napenda kuenda na wakati. Jambo la tano, ufalme wa Mungu unatawaliwa na upendo usiokuwa na kikomo na masharti. Haleluya. Vijana mupo? Vijana vijana, hapo ndio nataka kuambia sasa. Upendo wa Mungu
is not pegged on conditions. Najua tulikuwa vijana, sisi ni wale watu ambao haleluya. Kuna msemo vijana wanasemanga ati sionyeshe kama umenipenda. Haleluya. Upendo wa Mungu hauna conditions. The parable of the lost sheep in the book of Luke chapter number 15, verse 3 to 7, it talks about the parable of the lost sheep. And Jesus was illustrating that the kingdom of God is governed by unconditional love. Upendo usiokuwa na masharti. Kuna watu wameweka ni wako katika nyumba ya Bwana, lakini wameweka watu kwa vitengo. Sisi walimu, watu staff staff, tuko na kakakuni yetu pale. Tukimaliza ibada, wale watu hawana kazi, hao si klasi yetu. Kaa hapo, sisi tunakuwa na klasi yetu pale. Wale watu ambao wanahudumu kwa madhabahu hapa, wale wengine wahudumu Mungu, hawa hawana anointing, wako bado chini, bado wako chini. Wakati Yesu alikuwa anatoa mfano huu, akasema kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na kondoo 100, lakini moja ikafanya nini? Ikapotea. Hii inamaanisha kwamba usikuwe comfortable kwa sababu ya utele ambao uko nayo. You can still go for the lost. And that is the word that we've been preached about evangelism. That we should not be contented. Na sisi ambao tuko hapa PEFA, kanisa yetu imejaa, hatuna haja na wengine, wacha wapotee, wacha dhambi wamalize. Hatuna upendo kwa watu ambao hawamjui Mungu. Lazima tutoke tuhubiri neno kwa wasiomjua Mungu, kwa wale ambao wako less fortunate, lazima tuwafikie. Nikiwa college kulikuwa na kitu inaitwa Ezra Conference na Commission. Tulikuwa tunasema reach one, each one, reach one, teach one. Each one, reach one, teach one. Yaani kila mtu mwaka ikianza, committed to increase the number, stop wastage, grow our church to 1,000 adults members in 5 years. It will depend on the principle of unconditional love, that we must go out there, get a drunkard man, love that man the way he is, with our condition, with his condition, mold them, teach them the word of God. We must go to the people who are taking the drugs, speak to the word of God with boldness, encourage them, love them, show them love, that Jesus is able. That is when we will be able to hit 1,000. But as long as we don't have this principle, elder, it will remain as theoretical there, but no practicals. Practicals means we must go out with unconditional love, reach every nation, reach every tribe, regardless of the tribe, regardless of the race, regardless of their condition. Reach out to them with unconditional love. Preach to them with love, with love, with love. Praise the living God. Nataka tusimame. I still have 6 more, but I will not complete. I just want to speak one which is touching me. I don't know, God has taught me. Kuna kitu Mungu amenifundisha sana. Nataka tuinuke mbele za Bwana. Napomalizia ni saa 6:33. Sisi huwa tunamaliza ibada kwetu huko saa 6:30. So I don't want to bring a wrong doctrine here of finishing the service late, but you'll allow me and you'll bear with me. But I just want to give you one. Nataka niwapee kanuni ya mwisho. Kanuni ziko 12, lakini nimefika namba 5. Nataka kupea ya 6 ikuwe nusu. At least Waswahili wanasema heri nusu wa shari kuliko shari kamili. Gani kupea mwisho ambaye inahusu dhabihu ama sacrifice. Nilikuwa nimegusia hiyo asubuhi, Lakini sasa inakuja kama one of the kingdom value ama kingdom principles, and that is in the parable of the pearl and the great price. That is Matthew chapter number 13, 46 to 45 to 46. Inaongea kwamba kuna mtu alienda mahali na alipofika mahali akapata hiyo sehemu iko na dawabu, iko na dhahabu. Alipogundua na akagundua watu wa pale hawajui. Unajua unaweza kuwa na resource na hujui. Sasa mtu mmoja akakuja, nakumbuka wakati alisema Turkana kuna mafuta. Yaani unajua huko Turkana majina unasikia huko ni Ekiri, Ewoi, majina kama hizo. Lakini wakati waligundua hivyo, part of the people who knew that were in the government, who knew that wataenda kuchimba mafuta pale, walienda na wakanunua pale. Na Waturkana wakashangaa, hey, hii ni majina gani hii ya Wafula, ya kina Kariuki, ya kina Mibei Kibet, na wanashindwa na hii watu wametoka wapi? Kumbe watu walikuwa wanajialign kwa sababu watachimba hapa mafuta ili wakuje useme hii shamba ni yangu. Kwa hivyo hii kanuni inasema hivi ya kwamba yule jamaa alipofika na akagundua ya kwamba hapo kuna dhahabu, akaenda akauza vitu zake vyote na akakuja akanunua hapo na kunyamaza kama mjinga. Kumbe alikuwa anajua kuna nini? Kuna dhahabu. Nataka kusema ya kwamba ufalme wa Mungu hauwezi linganishwa na mabilioni na matrilioni, na kama kuna any other denomination ambayo inaitwa apart from trillion, haiwezi hata ukifikisha 1,000 and a million and a million trillion, you can never compare with the kingdom of God. Hawezi. There's nothing that you can compare with the kingdom of God. Hawezi ukacompare na mali ambayo uko nayo. Hawezi ukacompare na vitu ambazo your achievement, your mean achievement cannot be compared with the kingdom of God. The kingdom of God is so valuable, valuable, valuable and valuable. And if it is valuable, if I was you, I will sell everything and go and buy the kingdom.
Mbingu na nchi. Si ni sisi tu Bwana, kazi ya mikono yako. Si ni sisi tu Bwana umetuwezesha kuwa hapa. Si wewe Bwana ulisema tuweze kuja kusemezana na wewe. Na kweli Bwana tumekuja kusemezana na wewe. Bwana umetufundisha kuhusu kanuni za mbingu. Na ulisema kwamba kanuni za mbingu ni vifungo ambazo zina ukweli, zinaosababisha msingi ulio bora. Na Jehova Mungu wetu, hakuna Jehova haja ya sisi kuitwa Wakristo, kuitwa sisi ni wanapefa, kuitwa sisi watu wa kiroho, kuitwa watu ambao ni watumishi, lakini kanuni za mbingu hazituna Bwana. Ee Mungu, tusaidie Bwana kujua msingi ya ufalme wako. Yesu ulipokuja duniani ulitumia mifano 13 kueleza ufalme wa mbinguni.
I think I should mention this. I feel in my spirit. When again the kingdom of God requires preparedness. The parable of the 10 virgins. Preparedness and readiness. Je, umejipangaje kumpokea Yesu anapotoka mawinguni? Je, umepokeaje? Umepangaje kuingia kwenye lango kuu na sifa moyoni? Wana wanawali 10, watano walikuwa wamejiandaa, wakabeba mafuta, maana walielewa kanuni ya preparedness and readiness, wakachukua mafuta. Nataka kuambia kwamba hii ufalme hatuwezi kufika tu kwa kuishi, hatuwezi kufika tu kwa kujiandaa. Lazima uandae kukutana na Yesu, lazima uandae kufika mbinguni,
Na lazima uweke mikakati, lazima uweze kuwa na strategies, lazima uweze kuwa na schedule, lazima uweze kuwa na time frame ya kuaccomplish what God wants you to accomplish so that you can be able to see God. The 10 virgins, 5 of them are full, never had preparedness. Walichukua mafuta kidogo. Hiyo ni kama watu ambao wanaomba na kusema sisi tulikuwa tunafunganga, tulikuwa tunaombanga, tulikuwa tunasomanga, lakini sasa Bwana atusaidie. Tulikuwa tunatoa sana, lakini nilipoona kwamba hata kumbe watu watoingi, nikaona mimi nijisumbue na pesa yangu, kwani sina kazi ya kufanya. Kwa sababu tuliona watu wanatoanga 200 na wewe unatoanga 1000 moja. Hiyo ni kiwango yako. Hiyo ndio kiwango ambao unafaa kutoa, na hujafanya favor kuliko yule ambaye ametoa 100, kwa sababu yule 100 pia ametoa kulingana na kiwango chake. Yesu akatoa mfano akasema, alipoenda kanisani, si mfano, akasema kuna mama alikuja na alikuwa amebeba shilingi ya chini kabisa, lakini akasema huyu ndiye ametoa zaidi, kwa sababu alielewa kanuni za mbingu ya kwamba lazima kujiandaa. Ukikuja kanisani usichukue tu matongolo, usichukue tu change change ambayo zimebaki na unaleta kama sadaka. You must prepare Sunday that Sunday I'm going to give God a good sacrifice, a good offering. You must prepare, not because of the change. I don't know why I'm speaking such things, and I'm speaking with a lot of authority. I don't know. I've never spoken like this. But I'm speaking to somebody that God wants preparedness. Even when you come to church, prepare your clothing early. Pray for the service. Pray even Monday. That Jumapili Mungu, napoenda, tumia mtumishi, tumia waimbaji. Omba kwa sababu ufalme wa Mungu unatawaliwa na kanuni ya kujiandaa. Baba, asante. Kila ambacho ulinipa Mungu nimeleta katika kanisa lako. Na Jehova, sina lolote tena la kuweza kuambia, ijapokuwa haya tu ambayo ulinipa kuhusu kanuni za ufalme. Bwana nisaidie, na pia Bwana wasaidie wapendwa hawa wanapoendelea kwa kazi yako na kuendelea kukutumainia. Wacha Mungu aweze kukuona wewe, kwa sababu wewe ni Mungu. Naombea kila mmoja wetu. Kuna wale ambao wamekuja katika nyumba yako wakiwa na shida mbalimbali, na kwa sababu ya mafuta ambayo umemwaga juu ya kichwa changu Baba, kwa Jehova, kwa msingi wa kinabii na mitume, Baba, ninaachilia baraka zako juu ya kanisa hili katika jina la Yesu. By the grace that I have, O God, I release the grace of God upon this church. The Lord, the young men and young women will grow in this church. Just God will lift them, the men and women of this church, the children. Father God will bless their lives. Father, I declare and decree a blessing upon this church. Thank you for your servant, even in his absentia. Father God, he has given me the pulpit, even though, Father God, he has never here when I'm preaching. But Lord, by your grace, you have connected our spirit together. Lord, I pray wherever he is, favor of God to locate you wherever you are. May God lift you to another glory. May God bless your going. And even as you come back, the grace of God may accompany you. In the name of Jesus, God bless you in the city. God bless you even in the field. In the name of Jesus Christ. And now, Jehovah God, I release the grace of God upon these people that have been under my voice. I release the grace of God upon them, God. Those who have been oppressed from today, Jehovah, their oppression are ceased in the name of Jesus. Those who have been sick, we have prayed for the sick, oh God, and we believe that you have healed them. Those who are mourning, oh God, we pray that they mourn with hope, because Jehovah Lord, when we mourn, we must mourn with hope. Father Lord, I pray for the church, every project they have, by the Jehovah, by the grace that Lord you have given upon me, I declare and decree that God, this church may reach to completion in the name of Jesus. I pray for destiny connectors of this church. Wherever they are, I locate you now. I bring you from the east, from the west, from the south, from the north. Wherever you are, I command you now to bring finances because of this church. This church needs to be established for the glory of God. Thank you, my Father. Even as I leave this place, your goodness and mercy shall follow us all the days of our life, and we dwell in the house of God Forever and ever. Amen.